Amepewa priority.
Asanteni sana. Naitwa Kenyongo Misheke. Mimi Margaret Nduta tumetoka kijiji moja na yeye. Tumetoka mahali kunaitwa Weithaga in Kiharu constituency, Murang'a County. In short, nasema hivi, Margaret Nduta tuna share MP moja na tuna share mtu anaitwa MCA moja. Tumetoka kijiji moja na yeye. Okay, sijamjua for long juu ni mkubwa wangu, lakini in as much as mimi najua hadi kwao. Si familia wamejiweza sana. Na ile kitu ilifanya Margaret akatoka ilikuwa tu kutafuta kazi mainje, hizi tunatafuta tu Middle East. Unfortunately akakuwa set up. Ni kitu ya uchungu sana. Jana nilikuwa nyumbani.
Kali leo.
Jana nikakuwa nyumbani na hiyo familia asinaongea hawajui ni watengeneze hema wagojee maiti, hawajui tena akinyongwa ama atazikwa huko. In short, ni jambo iko na uchungu sana.
Utaenda huko.
Ile kitu tu nauliza President William Samoei Ruto, wewe ni president wetu, huyu ni Mkenya, na ile kitu ya uchungu zaidi, sikutaka kuingia kwa hiyo familia juu najua wako na uchungu, lakini nataka kuuliza president kitu moja. Ingekuwa Charlene Ruto, God forbid, hiyo si kitu ya kutakia mtu mwingine.
Bibi yangu ni bibi yangu.
Ingekuwa Charlene Ruto, najua kuna venye president angefanya kama mzazi. Nataka saa hii President William Samoei Ruto, na hii information mwenye ataiona before iende, before Margaret akuwe hang. Nataka kuomba William Samoei Ruto, chukulia hii kitu kama yeye ni mzazi, usichukulie kama ni president. Kama ingekuwa ni Charlene Ruto, venye ungefanya William Samoei Ruto, fanyia hii familia iko na uchungu. Pia ningetaka kuambia Baba Raila Amolo Odinga, ingekuwa ni mtu kama Rosemary ama Ruth Odinga ama nani huyu Rosemary ama tuseme tu Rosemary, ile kitu ungefanya kama ni mtoto wako, fanyia hii familia. Ile kitu nimeona kwa PS wetu anaitwa Sing'oei, najua kuna diplomacy inafuatiwa na hii nchi hatuna embassy, lakini si kumaanisha hii conviction ni final, tunaweza irepeal. Mimi sitaki kusema tunaweza fanya revenge, lakini najua in one or on another tunaweza breach kitu inaitwa diplomacy. Juu hii familia, kuongea ukweli, huyu Margaret yeye hakuwa ametoka Kenya jukuwa ni watajiri, alikuwa ameenda kutafutia watoto wake. So Mr. President, kimalizia nataka kusema hivi, hii mambo ya conviction tumeona, tumeshika magangster hapa Kenya na tumeweza kumwadeport. Wacha tu negotiate. Alternatively, Mr. President, sisi kama watu wa mlima tungetaka kunegotiate hii kitu. Pale kwetu tuna majambazi wengi sana. Rigathi Gachagua aliweza kuweka kijana wa brother yake katika cell. Mr. President, sisi si joke. Si tubadilishane Rigathi Gachagua na Grace Nduta. Rigathi Gachagua tumpatiane huku akuwe convicted. Juu sasa yeye anataka watu wauliwe na akafungia mtu wao, tubadilishane na Nduta ambaye ni innocent, ambaye amekuwa ilikuwa mchezo ya paka na panya. So Mr. President, consider my thought, consider my plea. Asanti sana.
To tell the government of Vietnam that we Kenyans, we really condemn the thing that you are doing in your country. Unasikia? We are condemning. We are condemning. We are very angry. There's no way you can hang. There's no way you can hang Margaret Nduta for non-allegation things. Tunataka kusema hivi. Nataka kuambia William Samoei Ruto. Nataka kuambia William Samoei Ruto that this message should reach to you. We are Kenyans, we are not happy. There's no way Margaret Nduta can be hung to death in false allegations. First, we have Jomo Kenyatta International Airport. Margaret Kenyatta, before he travels in those Vietnam's countries, he passes in our airport.
Here in our airport, we have security. There is a tight security in our airport. So you want to tell me that Margaret Nduta passes in our airport without research? Then Margaret Nduta, father went to Addis Ababa. Do you want to tell me that in Addis Ababa there is no securities? Then Margaret Nduta passes in Dubai. You want to tell me in Dubai there is no securities? We are not fools. And I want to tell Vietnam's government that if you dare hang our people or our lady or our child, then we Kenyans, we have some Al-Shabaabs from Vietnam who was arrested and detained in our jails here. We are going to hang them in Jacaranda here. Yes, we are going to hang them. I'm very serious. There's no way you can hang Margaret Nduta, a lady, with false allegations. How? Tuko na Jomo Kenyatta Airport. Alipita hapo aje kama hajafanyiwa risasi. So tunataka kusema hivi ya kwamba tumekasirika sana, nimekasirika sana, nimekasirika sana. Familia ya Margaret Nduta inalia kwa uchungu, inalia kwa uchungu. Na Mr. Speaker, wanabunge wametoka kuongea hapa, hakuna hata mtu anaongelea hiyo kitu seriously.
Ilifanya
Ingekuwa ni sister yako, ingekuwa ni brother yako mwenye anaenda kunyongwa, ungesikia aje? Vibaya sana. Therefore tunaambia William Samoei Ruto na Raila, these two elephants, that you are the big elephant in our country.
press.
Please, a phone call from those countries, Vietnam's countries, so that our child can be released.
Vietnam.
Na wakimuua pia sisi tuko na watu wa Vietnam wenye walishikwa na mambo ya drug wakashikwa. Unasikia? Tunaenda kutolewa, tunaenda kuwatoa kwa hizi macells, tunawanyonga, wanakula chakula yetu bure.
Jail.
Wanakula chakula yetu bure. Wananyongwa hapa live.
Nyongo leo.
So tuwezi sikia, tuwezi nyamaza mtu wetu anyongwe.
Nyongo leo.
Hatuwezi. Akinyongwa leo usiku, akinyonga leo usiku, then kesho tuamuke tupate breaking news.
Waitishe press.
Watu wa Vietnam tuko na nini hapa cells? Mumejaza hapa cells zetu, tunawanyonga pia nini?
Alexander Netherlands anakuja
Tit for tat. Tit for tat, 50 by 50. There's no argue about it. There's no bargain about it. We are going to hang also Vietnams that are in Kenya. If you try to hang, if you try to kill Margaret Nduta, we are also going to kill Vietnams that are in this country. I'm telling you, this is a promise, a direct promise from Vietnam's government. Raila Amolo Odinga hajaongea hiyo mambo. Eh?
nyamazia.
William Samoei Ruto hajaongelea hiyo mambo. Usiniambie Raila sio president.
Hao ndio walifanya makosa kuingia kwa Kenya.
Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa nchi. Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa nchi. Lazima aongelee hiyo mambo. Unasikia? Lazima aongelee hiyo mambo. Ruto hajaongelea hiyo mambo. Mkenya hawezi uliwa na mnanyamaza. Haiwezi. Haiwezi.
Hakuna mwalinyongo.
So nataka kuambia Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, I have nothing to say but that message will reach you. Margaret Nduta akikufa, kesho tupate eti breaking news amekufa. Pia sisi tuko na, sio maandamano, tuko na watu wa Vietnam na wako hapa kwa jiseli yetu.
Maandamano.
Tunaenda kwa nyonga.
Hawa.
Yes. Yes. Yes, that is a state message from this government and the Vietnam's government.
Mambo
There's no, na wacha tu usiwaue, na pia sisi tuko na watu wao hapa.
kwani hakuna summarize
Hakuna. So nikimalizia Mr. Speaker, nataka kuambia kitu Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba amekuwa akishinda.
manual. Kwani sasa hakuna summarize.
Raila Amolo Odinga amesema amekuwa akishinda na sijui ananyang'anywa sijui. I don't care about that. Unasikia? Sisi wa Kenya kusema kweli sisi ndo tunaumia. Raila sema amekuwa akishinda, amekuwa ashindi, sisi hiyo tutaki kujua. Ako kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga anafanya nini? Kama amekuwa akishinda na ananyang'anywa, ako kwa hii serikali. Amekuwa akifanya nini kwa hii serikali? You cannot eat with your enemy.
Baba saini hot cake bwana.
You cannot eat with your enemy in one plate. Your enemy will poison you. Therefore, Raila Amolo Odinga, stop lying to the Republic of Kenya. That umekuwa ukinyang'anywa, that umekuwa ukishinda na unanyang'anywa.
Hapo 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 hapo
Nothing like that. Sisi wa Kenya tunaumia. Sisi wa Kenya tunapigwa tax.
utakata mapenda kama nini.
Sisi wa Kenya tunakuwa arrested. Sisi wa Kenya tuna makazi. Then Raila anatuambia eti amekuwa kinyang'anywa. Hatuwezi kubali. Mkenya saa hii wewe ndio unataka hapa kunipiga juu ya Raila.
Unataka kunipiga juu ya Ruto? Nao watu hata wajui penye unaishi. Nao watu wakiwa wagonjwa wanaenda kutibiwa nje. Wewe ndio mjinga, sio mimi. Asante Mr. Speaker.